Na mtazamaji, tumerejea tena. Nasema asante kwa kuendelea kujiunga nasi tangu tulipoanza kipindi hiki. Tulikuwa katika mapumziko mafupi. Endapo ndo kwanza mtazamaji unajiunga nasi, bado hujachelewa. Kipindi hewani ni Mawazo Pevu, Kisima cha Fikra. Tunazungumzia kuhusiana na wadau wa elimu ikiwemo wewe na mimi pamoja na wazazi kwa ujumla. Tunashirikiana vipi katika kukabiliana na tatizo la kutokujua kusoma na kuandika hapa nchini? Tunashirikiana vipi? Kwa sababu hili ni tatizo kubwa, ingawa limepungua, lakini bado tunahitaji kuongeza juhudi zaidi kuhakikisha kwamba linaondoka kabisa. Watu wanakuwa wanajua kusoma, lakini vile vile wanajua kuandika. Ndipo tutakapoweza kuona taifa ambalo linaleta la maendeleo, taifa ambalo limeimarika kiuchumi na kila nyanja. Mtazamaji, ni kusomee maoni yako ambayo umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Hapa ninaye Saidi Hamis. Saidi Hamis yeye yuko wapi? Anasema hajaandika hapa yeye yuko wapi. Anasema kwamba yeye nafikiri Wizara ya Elimu, Mafunzo na Ufundi iandae mitaala na mipango thabiti. Anasema yeye anazungumzia swala la mitaala na mipango thabiti ili kupunguza kama si kumaliza kabisa tatizo hili. Asante sana Saidi Hamis. Kirati Kongoli. Kirati huyu ni kutoka Shinyanga. Huyu anaitwa Kirati Kongoli kutoka Shinyanga. Anasema hivi, tatizo la kusoma na kuandika kwa sasa limepungua sana. Jitihada na juhudi za wadau kwa kweli anasema zimeonekana kwa kiwango kikubwa, pamoja na wazazi nao hawako nyuma kuhakikisha mtoto anajua kusoma kwa wakati. Haya. Na mwingine ni Fundi Shomari, huyu ni mzee wa Pamba, huyu ni kutoka Dodoma. Anasema kwamba mimi naona hamna ushirikiano kwani mzazi yupo bize. Anasema mzazi yupo bize na mwalimu idadi na mwalimu, yani mzazi na mwalimu wako bize. Idadi ya wanafunzi wengi huwezi kumpima kila mtu. Haya, asante sana kwa mchango wako huo. Naam, basi ni hao tu ambao kwa kweli wameweza kutumia maoni yao katika ukurasa wetu wa Facebook, na kushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutuma mawazo yako hayo kuhusiana na kile tunachokizungumza kwa siku ya leo. Studioni kama nilivyoeleza tunaye Dr. Stella Damarash kutoka SEKOMU. SEKOMU ni chuo, ni chuo kikuu cha Sebastian Kolowa Memorial. Yeye ni mhadhiri lakini vile vile ni bingwa wa stadi za kusoma na kuandika kutoka chuoni hapo. Vile vile ni mtaalamu wa teknolojia ya GRAPHO Game ambayo tumeiona hapa akituelezea. Dr. Stella, nataka tufahamu sasa sababu ipi ambayo imepelekea pengine tufike hapa. Idadi kubwa ya watu, wanafunzi, hata watu wazima kutokujua kusoma na kuandika. Tunaona miaka ya nyuma kidogo ni jambo ambalo lilikuwa linapewa kipaumbele sana. Ndio, karibu.
Asante sana mtangazaji. Labda nianzie na utashi. Utashi hasa hasa utashi wa kuipa kipaumbele elimu. Tukirudi nyuma kama ulivyosema, kweli elimu ilipewa kipaumbele.
Sawa.
Mimi mwenyewe nilishiriki kuwasomesha mpaka watu wazima. Na walimu kama walimu wanajitokeza kuja kusoma kwa sababu walihitaji kujua kusoma.
Na watu wazima walikuwa wanajitokeza, wana hamu kubwa.
Na walimu wenyewe binafsi walikuwa wanaonekana wenye mchango muhimu kwa jamii. Kwa hiyo walichukuliwa kama kundi la watu ambalo litasaidia kuinua elimu katika jamii hii.
Itasaidia. Walimu walikuwa wanapewa kipaumbele kwa maana nyingine.
Walipewa kipaumbele, maslahi yao, hali yao ya kufanya kazi, kwa namna nchi ilivyokuwa, hata kama ilikuwa hali yake kiuchumi haikuwa kubwa sana, lakini walimu walipewa kipaumbele, nikiwepo mimi mmoja wapo.
Sawa sawa.
Hilo ni moja au la pili. Lakini la tatu, tukumbuke hatukuwa na wananchi wengi waliojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo ilipokuja fursa kwamba tusome na kuandika, na ikawepo na ule utashi wa kisiasa wa kusukuma, watu wakaingia katika msukumo huo, wazazi wakapeleka watoto shuleni, wenyewe wazazi wakaenda shuleni, walimu wakawa wanasapotiwa, wanapewa msaada wa kutosha, vitabu vikawepo madarasani na kadhalika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili sasa, kwa nini tumefika hapa?
Yeah.
Watu wamekusha amka, kila mtu anataka kwenda shule. Labda sasa walimu ni kiasi gani wanapewa ule msukumo au ile nguvu, ule Uwezo wa kufanya hiyo kazi ambayo imekuwa kubwa kwao ni kwa namna gani?
Msukumo.
Nyenzo zipo ngapi huko shuleni? Kuna vifaa vya aina gani na vingi kiasi gani vinavyotosheleza? Tuna watoto wengi darasani, kuna vitabu vingapi? Kuna madawati mangapi?
Mangapi?
Mwalimu ana watoto 160 na 40 na anatakiwa afundishe wanafunzi wangapi?
Anatakiwa afundishe wanafunzi wangapi? Yeah.
45.
40.
Lakini je, yeye maslahi yake tunayaangaliaje? Jamii inamwangaliaje mwalimu kwamba ni mtu wa aina gani katika jamii hii?
Na wazazi ushiriki wao kwa mwanafunzi.
Ushiriki wa wazazi, ukweli mimi kuna mmoja amesema wazazi wako bize. Wazazi kweli wana kazi nyingi, wana kazi nyingi sana za kutafuta maisha, wana kazi nyingi sana hata za kulea hao watoto wao, lakini hilo lisiwe sababu kwamba asifuatilie mtoto wake.
Kasema hapa mchangiaji.
Ila sema tu wazazi wenyewe sasa wanafikiri jukumu hili la kumwangalia mtoto ajue kusoma na kuandika, walio wengi ni la mwalimu.
La mwalimu.
Sasa ukiangalia mwalimu ndio yule ambaye nimesema maslahi yake yakiboreshwa, akapewa nyenzo, akapewa vitabu, akapewa mbinu sahihi, nafikiri ataokoa.
Ya, niliuliza hilo swali nilikuwa na maana yangu kwa sababu tunaona pamoja na juhudi za serikali ambazo zimekuwepo za kuhakikisha kwamba watu wanajua kusoma na kuandika, lakini bado jukumu kubwa haswa naweza nikasema la kwanza, mbali la kuwa la mwalimu, lakini la mzazi, kwa sababu lazima ujue kwamba mtoto wangu anasoma, anajua kuandika A, B, mambo kama hayo. Hawafuatilii kutokana na muda mwingi. Nachotaka kuuliza, unadhani kuna mbinu mbadala ambazo pengine wadau wanapaswa kuchukua ili kusaidia kupunguza idadi ya wasiojua kusoma na kuandika hapa nchini?
Zipo nyingi, ikiwepo mojawapo hii ya kutafuta mbinu sahihi na mbadala za kusaidia walimu kufundisha kule shuleni.
Ndio.
Sisi tulipokuja na hili wazo la GraphoGame, GraphoGame ambayo tunatumia GraphoGame Kiswahili kwa vile ndio lugha yenyewe, tuliona hili wazo kwa wenzetu limefanya kazi pamoja na walimu.
GraphoGame. Yeah. Wapi wanalitumia sana? Nchi gani labda wanatumia?
Mwanzo wa huu mchezo ni Finland, wakatengeneza kwa lugha yao ya Kifini, lakini wakaona watoto wao wote wanajua kusoma na kuandika miezi mitatu tu ya mwanzo ya darasa la kwanza.
Finland, okay. Kuandika.
Wakaona wakaribisha wadau wengine watengeneze kwa lugha za nchi yao.
Za kwao.
Ndipo tukaja na hii GraphoGame Kiswahili ambayo nilishiriki kuitengeneza.
Na imesaidia, lakini hii
Imesaidia sana, sio katika
inachukua muda gani kufahamu, kujua?
watoto kwa kitumia kikamilifu. Kwa dakika 20 akapumzika, dakika 20 akapumzika, kwa siku akatumia saa moja kuicheza. Wakati huo pia anahudhuria darasani. Sio kama tunamuondoa darasani. Tunamsaidia mwalimu kwa sababu tunachukua wale watu ambao hawajui kusoma na kuandika.
Okay.
Sio wote, ni wale tu walengwa. Wakati mwalimu anahusika na wale wanajua kusoma na kuandika, huyu anasoma na huyu mwalimu wa ziada. Wiki 3 lazima mtoto awe amejua kusoma na kuandika.
Unajua kitu kingine nasema hii inaweza ikasaidia hata kule vijijini, hata wazazi, hata watu wazima wasiojua kusoma hata na kuandika, inaweza ikawasaidia. Unadhani nini kifanyike sasa kwa maana ya wadau hao pamoja na serikali kwa ujumla?
Serikali kwa ujumla tunategemea baada ya kuona matokeo ya tafiti zetu ambazo tumeonyesha mpaka kwenye maonyesho ya vyuo vikuu, watasaidia SEKOM au watakisaidia chuo cha SEKOM chenye wataalamu 16 sasa hivi wa hii GraphoGame kuisambaza GraphoGame katika shule zake za serikali za msingi, hasa kwa darasa la kwanza na la pili, kumsaidia mwalimu ambaye tayari wamempeleka kwenye mafunzo ya kufundisha kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa sababu ndio masomo matatu tu wanaofundisha darasa la kwanza na la pili sasa hivi KKK.
Ndio. Ndio. Wa hii GraphoGame. Ndio. Ndio. Matatu. K, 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 K tatu.
Watasaidia SEKOM au watatupa msaada wa kuisambaza zaidi katika shule zake za msingi, kwa sababu kinachotakiwa hapa ni hivi vifaa tu kule shuleni.
Sawa.
Hii teknolojia ni bure, ni vifaa tu vya kukaa shuleni, na kifaa kimoja kama hiki unasajili watoto mpaka 15.
Okay. Mpaka 15.
Kwa hiyo kila shule ikiwa na viwili au vitatu vinatosha, kwa sababu sio kila mtoto anahusika.
Vinatosha. Ni kweli. Sawa. Dr. Stella, muda sio rafiki kwa kweli. Kiongozi wangu wa kipindi hapa ananiambia tujaribu kumaliza.
Nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuweza kufika. Kwa kweli umetoa elimu tosha kabisa ambayo na hakika wadau wote kwa ujumla wake tutajaribu kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa tatizo hili la kutokujua kusoma na kuandika. Nikushukuru sana Dr. Stella.
Nashukuru sana.
Tunakukaribisha tena kwa siku nyingine uje utupe ufafanuzi, utupe elimu ya kutosha ambayo unaona ina changamoto huko kwa jamii. Karibu sana siku nyingine. Na mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Nasema asante kwa kutenga muda wako na kukumbusha mtazamaji usikose kutazama pre-season show, michezo ya utangulizi ya michuano ya mpira wa kikapu ya B-Ball Kitaa inayotarajiwa kufanyika katika viwanja vya Gymkhana BBK Park kuanzia Agosti 6. Kwa mara ya kwanza utapata kushuhudia mambo yote ya B-Ball Kitaa kupitia hapa TV1 pekee. Endelea vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter TV1 Tanzania. Pia unaweza ukatweet kupitia ukurasa wetu wa Twitter @MwazoPevu au kanitweet mimi mwenyewe @MuhsinMambo katika Instagram. Inapatikana, unaweza ukanifuatilia huko @MuhsinMambo1970. Asante sana dada Halima Kingu kwa makeup hii maridhawa kabisa, bila kusahau crew nzima kwa kweli imefanya mambo makubwa kufanikisha kipindi hiki kiweze kumfikia mtazamaji vizuri kabisa. Nimshukuru kwa niaba ya dada Dr. Stella, lazima niweke ile Dr. Stella Demrash kutoka SEKOMU, na kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi tangu tulipoanza hadi hivi sasa tunapotia nanga. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, kwa heri.